Marko sura ya 12 mstari wa 31, Biblia inasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa maana kwamba unapompenda jirani unahakikisha kwamba wewe ndani yako tayari una pendo. Huwezi ukampenda jirani kama ndani yako huna pendo. Na haikwepeki kwamba Mungu ndio pendo lenyewe. Kwa maana wewe ukishatengeneza mahusiano yako na Mungu na ukajua upendo wa Mungu ulivyo mkubwa ndani yako na ukajua kwamba Mungu ndio tegemezi lako, Mungu ndio kila kitu kwako, ni provider, yeye ndio ambaye anafanya kila kitu kwa ajili yako, ukajipenda wewe, ukahusiana vizuri na Mungu, ukajua kwamba Mungu ni nani, amefanya vitu gani kwa ajili yako, mambo gani gani Mungu ameshayafanya. Ukishaelewa hayo na ukazidi kujifunza, ukazidi ku renew mind, utakuwa na mtazamo chanya, utapata ukweli wa mambo ambavyo unakwenda. Kwa kama ukishapata ukweli wa mambo unavyokwenda kuhusiana na nani, kuhusiana na Mungu mwenyewe, inamaanisha kwako itakuwa rahisi kuweza sasa kujua kwamba kumbe mimi mwenyewe sipo duniani kwa bahati mbaya, nimekuja duniani kwa ajili pia ya kuwa msaada kwa watu wengine. Kile kitu Mungu alichoweka ndani yangu inabidi ni share pia na watu wengine. Kwa hiyo ndio inakuwa rahisi kwetu kuweza sasa kutoa kile kilichopo ndani na kuweza kushare na watu wengine. Tutaweza kuwapenda pia watu wengine pale ambapo tunatumia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Lakini bado mwingine atajiuliza, sasa kwa namna gani naweza nikajua mahusiano yangu na Mungu? Mahusiano na Mungu, Mungu anasema kwanza mimi ni nini? Mimi ni roho. Yeye ni nani? Ni roho. Kwa kama yeye ni roho, sisi wanadamu ambao tuko katika hali ya mwili, muda mwingine kwa macho ya nyama tunashindwa kuona vitu vinakwenda kwa namna gani. Lakini bado lazima tuweze kumamini na kumpokea Yesu Kristo, tumfanye wa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa maana tukishafanya wa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndani yetu sisi tutapokea nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ndo ambaye atatusaidia katika kuweza kutufunulia mambo ambayo Mungu alishayafanya kwa ajili yetu. Ule upendo wa Mungu yeye ataweza kushuhudia pamoja na nini na roho zetu. Kwa hiyo kwa mfumo huo, Mungu mwema, tutazidi kujua yale yatupasayo kuyafanya, tutazidi kuelewa upekee uliopo ndani yetu, tutazidi kujua kwamba hatuko duniani kwa bahati mbaya. Pia tutaweza kuwa msaada wa watu wengine. Na pale tutakapoanza kuwasaidia watu wengine kulingana na upekee Mungu alioweka ndani yetu, pale tunakuwa tumewapenda majirani zetu. Kwa kupenda mtu si hakutakuwa kwa unafiki, kwa sababu palipo na upendo wa kweli hakuna uoga, hakuna unafiki ndani yake. Kama Mungu ndio upendo la kweli, naye Mungu yuko ndani yetu kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye tunaye, kwa maana tutaweza kutoa yale yatupasayo kuyatoa, kwa sababu tutazidi kujifunza neno la Mungu, tutapata ukweli, ule ukweli utatuweka huru, tutakuwa na uhuru sasa wa kutoka na kuweza kusimama mbele za watu tukiwa tunajiamini, kwa sababu tuna yeye aliye mkuu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Marko 12:31 kama inavyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Usifanye vitu ambavyo huna uwezo navyo, usifanye vitu ambavyo Mungu hajakuagiza kuvifanya. Husiana na Mungu, maelekezo yote utapata kutoka kwake. Ukishapata yale maelekezo, ndipo fanya sasa kwa ajili ya watu wengine. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.